Mzima wa afya, mtazamaji wa Mwanahabari Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na leo tupo na gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari, katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele yaandika Rais Dr. Samia awafunda UVCCM, awataka kuacha siasa za malumbano bali wajikite kwenye kujenga hoja za maana na za kujenga. Awakumbusha vijana kujitengenezea miradi ambayo itawakwamua kifedha na kuleta mzunguko wa fedha kwa jamii. Mpango agiza Wizara ya Afya kutoa elimu ya magonjwa kwa wananchi. Awataka kuongeza jitihada katika kutoa elimu ya afya hususan kujikinga na magonjwa aina zote. Awasihi kuwa wabunifu kutumia njia mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii, teknolojia ya habari na mawasiliano na kidigitali. Uzinduzi wa mikutano ya hadhara Chadema kuwavuta Lissu, Lema na Wenje nchini. Serikali yapokea msaada wa vifaa vya kujikinga na magonjwa ya mlipuko kutoka Uingereza. Mohamed Kawaida alia na vijana wafupi kutoswa ajira jeshi la polisi. Hizi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari, na tukihamia katika gazeti la Wamachinga, habari kubwa kabisa yaandika sekta ya elimu, afya na maji kuboreshwa. Ndalichako agiza sera za vijana 2023 iendane na mahitaji ya kasi ya sasa. Wamachinga Mwanza walia na wagambo waibiwa mali hadharani. Tanzania yapokea msaada wa vifaa vya magonjwa ya mlipuko. Samia awataka UVCCM kujizatiti kufanya siasa za kisasa, kusuka hoja. Tuangalie katika kurasa za nyuma za magazeti yote haya mawili, tukianza na gazeti la Mwanahabari ambapo habari kubwa kabisa yaandika Aziz Ki anaongoza kulipwa Tanzania, analipwa milioni 27 kwa mwezi. Mo Dewji akutana faragha na wachezaji wa Simba Dubai. Simba Sports Club kukipiga na CSKA Moscow Dubai Jumapili. Na tukimalizia na gazeti la Wamachinga, ukurasa wake wa nyuma linaandika Mo aendelea kuwatia morali wachezaji wa Simba Sports Club Dubai. Rashford awajibu kwa vitendo mashabiki wa Man United. Yondani kutimkia Kagera Sugar, Geita Gold si shwari. Magazeti yote haya mawili unaweza kuyapata kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Usisahau kutufollow katika YouTube channel yetu. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii @Mwanahabari Digital na kulike, kucomment, kusubscribe katika YouTube channel.